Tukibaki katika jukwaa la kisiasa ni kwamba naibu waziri wa mawasiliano, sayansi na teknolojia amechukua fomu ya kutetea kiti chake cha ubunge jimbo la Bumbuli baada ya kushindwa kufikia ndoto zake za kuwa rais. Makamba ambaye alipokelewa na wananchi katika mji wake, mji wa Mombo Korogwe, na hatimaye kuzungumza na wananchi katika mji wa Soni, ameomba wananchi kumuunga mkono kwa kipindi kingine ili akamilishe kazi aliyoianza ya kuletea maendeleo wananchi wa jimbo hilo. Taarifa zaidi na Mbonea Herman.
Kwa wakazi wa Bumbuli, January kuchukua fomu ya urais, wanadai amekuwa kijana pekee wa kabila la Wasambaa ambaye ameamua kuthubutu kwa maslahi yao na hata taifa kwa ujumla.
Sasa lakini ni heshima kubwa ambayo
Wanampokea kwa furaha kwa hatua aliyofikia ya kuingia kwenye tano bora. Na kabla ya kuchukua fomu ya kutetea kiti chake cha ubunge, akazungumza na wananchi
Kwa hiyo nimekuja kuwaomba kwamba katika yale ambayo hatukuyafanya msinihukumu, msiniadhibu, kwa sababu hatukufanya hivyo kwa kuwapuuza au hatukushindwa kuyafanya kwa kukosa mapenzi. Ni kwamba tulipanga, tulifanya jitihada, hayakuwezekana.
na hatimaye akazungumzia mbio zake za kuwania kiti cha urais.
Kwa hiyo ili na sisi watujue kwamba tupo na uwezo, si ndio?
Wananchi wa jimbo la Bumbuli wakasema January ameonyesha uwezo wake kwenye mchakato wa kumpata mgombea wa urais.
Na kuna mambo aliyoyafanya tumeyaona. Mfano, tulikuwa tuna halmashauri ya Bumbuli, tumepata halmashauri ya Bumbuli.
Mambo tunayotaka sana sana elimu ni kitu muhimu sana, elimu, maji na barabara.
Mimi ninampendekeza bwana apate kura tena, tumpigie kura tena aendelee. Kwa kweli amefanya mambo mengi.
Hata hivyo, wananchi hao wamemuomba kutokata tamaa na badala yake ajiandae tena mwaka 2015. Mbonea Herman, Star TV.